Sina uhakika sana kama Diamond Platnumz ataweza kumhurumia Zuchu katika hili. Zaidi na zaidi tutegemee kuona tena Zuchu na Diamond wakitabasamu kwa pamoja, wakiwa pamoja na maisha yakiendelea. Kuna hili moja zito sana ambalo ndio linaenda kukwamisha Zuchu kuweza kumove on na kuendelea na maisha yake. Sijui kama itawezekana, lakini mimi nataka nikusanue hapa alafu niambie kwamba je, unadhani hili kweli litawezekana kumfanya Zuchu akaendelee na maisha yake mengine nje ya WCB, au ndio tutegemee wataendelea kutabasamu na kurudiana pamoja? Kiufupi tunaweza tukasema ni kama vile imeshindikana. Yani imeshindikana. Zuchu bado ni mali rasmi kabisa Diamond Platnumz, na pengine tutaendelea kumuona ndani ya WCB kwa muda mrefu zaidi kutokana na hii sababu nzito, na hiki ndio kikwazo pekee ambacho kinamfanya Zuchu ashindwe kupata uhuru wa kuweza kwenda kujitegemea. Ijapokuwa yeye anaweza kawa hapendi, lakini no way out, hakuna namna, itabidi tu iwe hivyo. Sasa ngoja nikupe ukweli wa hiki ambacho mimi nataka nikwambie hapa, alafu utakuja kuniachia comment yako kwamba nadhani inawezekana kweli au haiwezekani. Naitwa Gabi Official. Kuna story nyingi sana na updates za mastaa ambazo mimi nitakuwa nazidi kukusogezea hapa uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa ili uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinatokea kwa mastaa wako na wakubali, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, alafu litatokea chaguo la kwanza kabisa limeandikwa all, hapo utabonyeza kwa ajili ya kuwasha notification usiweze kukosa video zijazo. Sasa basi, Zuchu anaweza kaa kwenye moja ya mtihani mkubwa sana ambao sijui hata yeye mwenyewe anaweza kaa anajiuliza kwamba atatokaje kwenye mtihani, kwa sababu pale WCB tunafahamu kabisa kwamba the family has the voice, yani familia ina sauti kubwa sana kuzidi hata Diamond Platnumz. Tunaweza tukasema kwamba hata WCB iko under control of the family. Sasa linapotokea swala la Zuchu kuondoka pale WCB, japokuwa anapenda, lakini imagine Zuchu ana miaka 6 tu tangu ameweza kujiunga na WCB, and of course mara nyingi tumeona mikataba yao imekuwa ni miaka 10. What if ikatokea Diamond Platnumz akasema kwamba Zuchu itabidi aweze kuilipa record label alafu ndio aweze kutoka WCB, otherwise aendelee kuwepo pale WCB. Kumbuka tayari Diamond na Zuchu ni wazazi wa mtoto mmoja, so maana yake kutoka pale kwa Zuchu ni kama kuna namna fulani kunaweza kukapunguza ile Diamond kumjali Zuchu, kwa sababu sina uhakika sana kama Diamond hamtaki Zuchu, ila the family has a problem, yani familia ndio yenye tatizo. Sasa itakuwaje kama akiambiwa kwamba bwana, masharti ukitaka kutoka kwenda kujihudumia itabidi ulipe record label kwa mfano milioni sijui 100 kama ile iliyomtokeaga Harmonize, unadhani itakuwaje? Na hapo ndipo ambapo wasiwasi unakuja kuwa mkubwa zaidi kwamba Zuchu itabidi tu aendelee kubaki Wasafi labda mpaka ije ifike miaka 2030 huko, ikifika wakati wa contract yake ama mkataba wake kuweza kuisha, hapo atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuachana na WCB, lakini wakati huo atakuwa amepigika kinoma. Kwa upande wako mimi ninachotaka kufahamu hapa ni kwamba kitu kimoja, kwamba je, Zuchu tutazidi kumuona WCB kwa sababu ya masharti ya mkataba anaweza kama mazito, kwa sababu anaweza kufanya kwa ajili ya kumkomoa tu ili asiondoke, au nadhani kwamba ataweza kulipa hata kama akiambiwa gharama kiasi gani ili aweze kuondoka? Mimi naona kabisa kwamba itakuwa ni ngumu kwa Zuchu kuondoka, kuterminate mkataba hapa WCB. Kwa hiyo tutegemee kumuona Zuchu akiendelea kwa mali ya WCB. Lakini kwa upande wako maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo kama nadhani Zuchu anaweza kuondoka au vipi. Muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe.